Sasa hivi mkoa wetu wa Ruvuma tunapata samaki wa ndani ya mkoa kutokana na Ziwa Nyasa, lakini pia na mito mikubwa kama Ruvuma na mito mingine midogo midogo. Na kimsingi kadiri ya idadi ya watu walioko ndani ya mkoa wa Ruvuma ambapo tupo zaidi ya 1,800,000, haitoshelezi hayo mahitaji ya samaki kutoka kwenye Ziwa Nyasa na mito yetu inayotuzunguka. Na ndio maana serikali kupitia wizara hii ya uvuvi na mifugo wanaamua sasa kuleta mbinu mpya ya ufugaji bora wa samaki kupitia vizimba vya samaki, kupitia mabwawa na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mpitimbi, mmepata bahati kubwa sana kupata huu mradi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewekeza hapa milioni 123. Milioni 123 sio fedha ndogo, ni fedha nyingi sana. Sasa kitu muhimu kinachotakiwa katika hizi fedha ni kupata matokeo. Na matokeo tunayoyatarajia hapa ni kupata vifaranga vya samaki wananchi wetu waweze kuvitumia. Na kuvitumia maana yake kwanza, kama nilivyosema, tutapata lishe, lakini vile vile tutapata fedha kwa sababu ni biashara. Sasa hivi samaki ambao tunakula, ukiachia hawa ambao wanazalishwa kutoka ziwa letu Nyasa pamoja na mito mingine, tunapata samaki kutoka bahari ya Hindi, mikoa ya Mtwara, Lindi mpaka Dar es Salaam. Lakini pia tunapata samaki kutoka ziwa Victoria. Samaki na dagaa wanatoka Mwanza. Tunapata dagaa na samaki kutoka Kigoma, kutoka ziwa Tanganyika. Wote hawa tunawapata katika mkoa wetu wa Ruvuma, ndio tunatumia.
Katika mradi huu serikali imewekeza fedha nyingi sana, milioni 123 zote kutoka serikali kuu, na mpaka sasa hivi pesa zote ziko site na milioni 84 zimeshatumika. Ukifika pale kuna mabwawa makubwa manne ya samaki ambayo kila bwawa linatarajiwa kupandikizwa vifaranga 10,000. Kuna darasa kwa ajili ya wafugaji ama wavuvi kwenda kujifunza, kuna ofisi iko pale. Mimi rai yangu kwa wananchi wa kata hii ya Mpitimbi kutunza mradi huu, lakini fursa hii kwa wananchi wote wanaozunguka eneo hili watumie fursa hii ipasavyo, kwa sababu viongozi wanapojitahidi kuleta hii miradi wana maana kubwa sana ili iweze kuwakwamua wananchi kiuchumi.